Alhajju ashhurun maalumat, hija ina miezi maalum. Idha dafaa linsanu malahu wa nafsahu wa waktahu madha yajidu inda Allah, pindi mwanadamu atakapokuwa ametoa mali zake. Sasa hivi kwenda hija ni mamilioni ya fedha. Wadafaa waktahu, na akautoa wakati wake, katoa na nafsi yake. Madha yajidu inda Allah, malipo yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni yapi? Ya kwanza kabisa, innal hajja min afdhalil a'mali inda Allah. Suila Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ayu amalin afdal. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa na maswahaba zake aliulizwa, ni amali gani iliyokuwa bora, ni ibada gani nikiifanya nitapata malipo makubwa? Faqala alhabibu almustafa alhajju almabrur, hija iliyokubalika. Kwa hiyo hija iliyokubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni katika amali bora kabisa. Sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul man hajja hadha albayt. Abu Hurairah anasema nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, yoyote atakayehiji katika nyumba hii, falam yarfuth, hakuzungumza maneno machafu, walam yafsuq, wala hakufanya vitendo vibaya, mtu huyu malipo yake anakuwaje? Anasema rajaa min dhunubihi kayaumi waladathu ummu, atarudi kutokana na madhambi yake aliyekwenda nayo kana kwamba ni siku ile amezaliwa na mama yake. Mtu siku ile anazaliwa hana dhambi yoyote, kitabu chake cheupe, hakina kosa lolote. Alhajjul mabrur, hija iliyokubalika, laisa lahu jazaun illa aljanna, haina malipo yoyote isipokuwa malipo yake ni pepo. Maanahu madha, maana yake ni nini? Hija iliyokubalika haihesabiwi kwa thawabu. Sio kwamba hija hii imekubalika basi huyu mtu ana thawabu 100,000 au mtu huyu ana thawabu 1,000,000. La, malipo yake ni pepo. Hizi ndizo fadhila za hija. Tujitahidi ndugu zangu katika imani, ndio wakati huu watu wanaelekea hija.